Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Jihani, anamuita Jihani au Jihadi?
Jihani. Jihani, Jihani.
Jihani.
Yeah. Jihani D Mark.
Huyu anajiita Jihan Dimak.
D Mark.
Jihani Dimak. E bwana Jihani bwana, huyu ni mrembo ambaye kwa wale wanafamilia wa 2gether Online nadhani watakuwa wanamuelewa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tumekwisha kukuletea stori kama tatu hivi kama kuhusu yeye kwamba ni mrembo ambaye anadaiwa kwamba sasa hivi bwana, inawezekana ni maneno ya watu, lakini yeye alikanusha, lakini inawezekana kwamba akawa anatoka na Diamond Platnumz, manake akawa ni mrithi wa Tanasha Donna Oketch.
Yeah, kuhusu yeye. Yeah. Yeah, alikanusha. Tanasha Donna.
Unaona, sasa kwa kweli mambo ni mengi ambayo yanazungumziwa mitandaoni, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kuzungumza kwenye ile interview ambayo alifanya na SNS, aliweza kusema kwamba katika vitu ambavyo watu hawatambui ni kwamba hatokei kwenye mialiko, yani ajipeleki mwenyewe.
Yeye mwenyewe kwenye ma event yale ya Wasafi.
Yani kwenye ma event yale no, hajipeleki mwenyewe.
Yeah.
Anasema kwamba mara ya kwanza alionekana kwenye 77 ya Tanasha pamoja na Mama Dangote, ambapo anasema kwamba alipewa mwaliko na Diamond mwenyewe kwamba Jihani, njoo kwenye mwaliko, njoo kwenye hii party au njoo kwenye hii birthday.
Ya Mama Dangote. Yeah. Yeah. Njoo. Yeah. Yeah. Kweli.
Vile vile akasema kwamba alitokea kwenye 40 ya Nasibu.
40, yeah.
Anasema pia aliitwa na Diamond huyo huyo kwamba Jihani njoo.
Njoo. Kwenye
Vile vile hata kwenye usiku wa Zuchu anasema kwamba Diamond ndo aliyetoa ruksa, yani kutokana na kwamba yeye alikuwa busy, akawaambia wanafamilia wake kwamba jamani, niko busy lakini msisahau kumuita Jihani.
Ya, alafu alienda mbali zaidi akamuuliza na akasema kwamba kwenye Zari White Party ile iliyofanyika Dar es Salaam alikuwepo. Unaona?
Pia
Ya, pia alikuwepo, yani ndio kwa mara kwanza aliweza kuulizwa kwamba na kama vile share kuona kuna picha ulishare kwenye Zari White Party, ulikuwepo pale, na pia anasema ya kweli nilikuwepo. Kwa hiyo na penyewe alikuwa ameanza kitambo sana kuhudhuria kwenye party za Diamond, ya.
kuhudhuria kwenye party mbalimbali za Diamond.
Sasa hapo ndo
Unaona? Sasa kwa kweli ndo kitu ambacho kilileta utata na watu wakaanza kujiuliza kwamba wewe ni nani sasa kwa Diamond? Akasema mimi ni marafiki tu.
marafiki
Tuko karibu. Sasa we don't know kwamba je, kuna urafiki wa hivyo? Maybe angesema labda ni mfanyabiashara mwenzangu, tunabadilishana mawazo ya kibiashara, lakini marafiki.
wenzake, kweli.
Okay, watu wakawa wamenoti kwamba inawezekana kukawa na kitu, na watu wengine pia wakaanza kusema kwamba nilimwona mtangazaji anamuuliza kwamba kwa hiyo tusubirie ile siku ambayo Diamond aliahidi kwamba kuna tukio kubwa atalifanya.
Yeah. Atalifanya.
Kwa hiyo tusubirie siku na kuona wewe pia ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao watatimiza hilo tukio kubwa la Mondi.
Yeah.
Akasema wacha tusubiri.
Anacheka tu yani, hana makuu yani.
Akacheka tu, akacheka. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo vinakuja nyuma pazia. Sasa tunafahamu kabisa kwamba leo kuna party tena kubwa pale WCB kwenye ile familia ya Diamond Platnumz.
Yeah. Kubwa. Pale WCB ya Diamond Platnumz, ya.
Kuna party tena leo inaenda kufanyika na ni harusi ya Esma pamoja na Okonkwo au Msizwa.
Sinzo.
Unaona? Sasa kwa kweli Jihani tena ameweza kushare video ambayo inamuonesha tayari kapata mwaliko, na ameweza kutoa video kabisa ambayo inaonesha kadi ya mwaliko.
Kachukua kadi. Yaani, mimi sika kaamua kuonyesha ili watu wasiseme kwamba huwa anajipeleka yeye. Kwa hiyo ameamua kwamba huwa anapewa mialiko. Kwa hiyo inabidi nionyeshe kwamba yani mimi kwenye ile familia ni mtu muhimu, ni miongoni mwa watu muhimu.
Mialiko.
Kwa hiyo lazima, kwa hiyo alikuwa ni labda huyu hapa anajipelekaga, labda yeye mwenyewe anafanyeje.
Kweli. Kweli.
Sasa ameamua kuonyesha kwamba aisee, mimi huwa sijipeleki.
Na hapa hivi naona ameandika kwamba wanasema kwamba Esma Platnumz akasema many many congratulations to you. Alafu akaandika kwamba familia ya Yahya, Yahya. Kumbe hasa yule anaitwa Okonkwo, Msizwa, Yahya.
Majina sio unajua, hata mimi naamini hata wewe huna jina moja, una majina mengi. Kwa hiyo unakuta kuna jina lako official, kuna jina la 2gether kama brand, kuna jina kama nani, unakuwa una majina mengi.
Majina mengi au sio? Okay.
Kwa hiyo unajikuta ile Msinzwa, kwa mfano ile Msinzwa Lounge.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni lodge yake inaitwa vile huenda, alafu kuna Okonkwo labda ni majina ya biashara tu au ni la ukoo.
Yeah. Okonkwo.
Mtu hasa jina lake huenda ni rasmi ni Yahya ile Yahya.
Yahya. Yahya. Akasema kwamba familia ya Yahya pamoja na Esma Platnumz wanayo furaha kubwa kukualika Jihani kwenye nini amesema kwenye
Kwenye Maulidi.
Kwenye maulidi ya vijana wao itakofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 2020 nyumbani Madale.
Kuanzia saa 2 saa 8 kamili mchana.
Saa 8.
Tafadhali fika na kadi hii, karibu sana. Alafu akaweka pale namba zao za simu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moja kwa moja unapata kujua kwamba kumbe jamani, hapa kuna namba za simu hapa za Esma pamoja na Yahya. Kwa hiyo msije mkaanza kusumbua.
Piga simu kaisi labda ni ya Jihani. Hapana, mtapata matatizo. Kwa hiyo sasa hivi simu hazipokelewi, watu wako
Na kama wewe una mpango wa kumpata Esma, ndio hivyo mageti yashafungwa.
Ishafungwa sasa hivi. Sasa hivi ndo yani ndo ameshaingia amelock.
Aise, inavyoonekana kumbe bwana kuna kadi hapa.
Kwa hiyo sasa hapo ndo watu,
Alafu wewe ulisema kwamba hivi hii party ya leo ndo inahusisha mandugu tu
yani sasa hivi ndugu na watu wa karibu.
Na watu wa karibu.
Kwa sababu ukiangalia kwa yani tunaongea, ukiingia kwenye page ya Queen Darleen Zuchu ndio wameweza kuposti ile posti ambayo inafanana, wameposti moja mwingine akaliposti. Kwa wameandika kwamba hivi hii itakuwa ni kwa ajili ya ndugu na watu wa karibu. Unaona? Yani ni ndugu na watu wa karibu.
Kwa Jihani ni mtu
Sijui ni ndugu na yeye ni mtu wa karibu.
Ni mtu wa karibu. Ambapo ni wa karibu na Diamond.
Ya, kama alivyo tu akina nanilia akina Sallam SK wale tunasema ni watu wa karibu. Sio kusema ni ndugu zake na Diamond, hapana, kwa sababu watu kidamu damu moja, yani hawalileti in blood. Kwa hiyo huyu hapa Jihani na yeye kwa siku ya leo yupo kama walivyo wakina, yani wale watu wakubwa wa familia ile ya nani ya Diamond. Yani alivyo yeye leo Jihani ameitwa, ila ya tarehe 1 nitakuwa ya watu wote, hadi sisi amsha nini wote, yani tupo. Lakini za leo ni watu muhimu tu, familia zile pande mbili na watu wale wa karibu wameitwa. Kwa hiyo na huyu hapa mdada sasa na yeye Jihani yupo.
Mridi ya vijana wao.
Ndio tuanze kujiuliza sasa.
Yuko pale. Mtu wake wa karibu na Diamond.
Sijaona kina Wema. Sijamuona Esma, labda naye kapewa kadi.
Labda wamepewa kadi lakini hawajaweka mitandaoni.
Hawajapost eti. Lakini ngoja tu tutafuatia kwa sababu saa 8 sio muda msuri tu, inaingia saa 8. Tutafuatia tukio lazima, tutaona je, mimi nataka tu nimwangalie Wema, lakini Wema si naona yupo busy na kuna issue yake huko anafanya. Na nataka nimuone Hamisa kwa sababu Hamisa ni rafiki yake na Esma. Nataka nimuone Hamisa atakuwepo. Kwa hiyo Hamisa asipokuwepo, Yupo.
Hamisa yupo. Lazima. Sijaona kadi lakini najua
atakuwepo. Yeah. Wewe tuone sasa hivi, lakini huyu hapa Yule lazima awepo, yule aweza kukosekana.
Juma Lokole yupo. Yule ni mtu wa karibu.
Yule yani yule yupo kabisa. Yule anajua. Kwanza hapo ndo anayejua kinachoendelea kati ya hizi familia hizi mbili. Na nilipita sehemu moja bana, wakasema kwamba huyu bana, kuna mtu mmoja niingia Insta nikakuta sehemu watu wanasema kwamba huyu eti ni mtu wake na Diamond. Huyu sio mtu wake na Diamond. Huyu mtu ni wa Sallam SK. Umeona? Yaani huyu nyewe mnasema kwamba ni wa Mondi? Hapana, huyu mtu ni wa Sallam SK. Fuatilia matukio yote afu mje muone huyu mtu ni wa Sallam SK. Yaani Diamond tu kwa sababu tu kila mtu anachokiona kipya pale WCB mnajua ni wa kwake, lakini sio wa kwake. Huyu ni wa mtu wa Sallam SK kitambo sana, mbona inajulikana. Kwa hiyo ni mtu sio mimi alisema naye vile, hatuna hakika nayo. Sisi tunasema ni huenda akawa Diamond au akawa ndio hivi kweli alivyosema kwamba ni unajua wanasema kwamba
Unajua kuna mambo mengi. Lisemwalo lipo na kama lipo
huenda kweli ni wa bosi. Unajua bosi naye pale.
Anapiga mdogo mdogo
Anajiita international manager. Kwa hiyo jikuta ndo anafanyaga connection za nje nini, sio unajua. Sasa huenda kweli anaweza Nje yule.
mtoto naye unamuona wa nje nje.
Na kachanganya mataifa bana yule. Ni Mtanzania afu na Lebanoni.
Lebanoni.
Ni Afrika hapa hapa lakini nchi tofauti tofauti. Tanzania nchi nyingine ile. Sasa sijajua yule ndo baba si ndo Mbongo, mama si ndo kule nje, ya vitu kama vile. Kwa mambo yanazidi kuwa moto zaidi.
Mambo yanazidi kuwa ya moto. Mambo yanazidi kuwa
atapendeza, si atafanyeje, si Atakalisha.
kama kawaida yake. Anaua mpaka bibi harusi.
Lakini ndio hivyo tu. Ila leo sidhani kama kuna haja ya kupendeza sana. Mchana hivi unajua ma event ya usiku kidogo, jioni ndio anakuwaga na sound kidogo hata
Asitenda hadi mpaka night.
Kwa saa 8 mpaka usiku.
Mpaka che.
Kwa kesho tarehe 31 anakuwa amechoka choka kidogo, anapumzika Jumatatu la wote awote.
Tarehe moja tena party.
Yaani hadi sisi wana 2GETHER tutakuwepo pale, tunakula nyama maana tutakuwa za bure. Ngamia kama 100 hivi zinakufa pale. Matwiga manini yani kawaida sana.
Kama yote. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.